Kufurahia kusikiliza kipindi cha Safari 2020.
PK.
Shalom.
Haya ya baraka tele, wema wako wa milele umetenda, nilisubiri kidogo, umenipa vinono. Dadi baraka tele, umetenda matendo makubwa magumu maishani mwangu. Usifiwe, uinuliwe, Alfa Omega, mwanzo na mwisho, na kusifu wewe.
Endelea kufurahia kusikiliza kipindi cha Safari.
Siwe kama manukato juu makaoni mwako, haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Umenipa uzima uweza na shi.
Fred Rushaka, karibu tena na Watanzania na kusikiliza sasa hivi, wapendwa na kusikiliza sasa hivi.
Naam. Asante, asante. Asante.
Kuna miondoko fulani hivi uko nayo na miaka ya nyuma kidogo hatukuwahi kuona.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Kwa nini ulichange?
Unajua ni kutafuta ladha tu ya shabiki wako tu unapokuwa unataka.
Naona kazi nyingi zimetoka umechange raha, tunaona unapiga mziki wa mbele zaidi wa Nigeria, wa Nairobi.
Ni kweli, ni kweli. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kidogo.
Hii ilikuwa tu ni kuwaza ama kuna maono pia kama mtumishi?
Unawaza ufanye kitu gani, unamshirikisha Mungu, basi unapata majibu, unakaa mezani, unaandika, unatafuta idea za melody, unaingia studio. Ndio.
Okay. Wakati unaingia kwenye muziki, kwa sababu maproducer wengi ambao unafanya nao ni wa Mwanza hapa hapa, na wengi wamekuwa wakipiga muziki wa aina fulani hivi ambao wamekuwa nao wanaendelea kufanya. Hii changing haikuwaletea shida labda au beat unanunua au inakuweje?
Kwanza nipende kumshukuru producer wangu Ben William. Unajua yule ni mtu ambaye ana catch haraka. Kwa hiyo unapompelekea kitu na ukamwelekeza kwamba nataka hiki kitu kiwe hivi na hivi na hivi, yaani anakusaidia.
Okay. Okay.
Ni kichwa ambacho ni kichwa kimoja kizuri sana kwa kufanya mambo.
Okay. Okay. Kazi tunaipataje sasa hivi mara baada ya hapa kuitambulisha?
Kazi yangu mimi ukiingia YouTube andika Fred Rushaka, kila kitu utapata pale.
Okay. Ukiingia YouTube Fred Rushaka.
YouTube Fred Rushaka utapata wimbo, ni audio, bado sijatoa video.
Okay. Video tutegemee lini labda?
Nafikiri nimekuwa nikipromise video.
Okay, lakini ufanyi.
Lakini sifanyi. Lakini nategemea mwaka huu
Okay.
Mm.
mtegemee vitu vizuri.
Amen, amen,
Okay.
Mtegemee vitu vizuri. Kwa hiyo ukiingia YouTube pale ukiandika Fred Rushaka kuna wimbo unaitwa Tamalaki.
amen.
Tamalaki.
Tamalaki.
Unajua huu mwaka ni wa kutamalaki. Nafikiri na nyewe mmekuwa na kampeni hapa
Ndio.
Ya
eti ya kutamalaki
Mm.
tamalaki ya safi sana.
tamalaki. Kwa hiyo na huu wimbo nimeandika Tamalaki.
Kabisa.
Tamalaki manake ni kutawala. Yaani
Ni
Mm.
unakuwa unatawala.
kutawala.
Mm.
Okay.
Kuongezeka.
Okay, wewe mara nyingi umekuwa ukifanya kazi mwenyewe, huwa upendi kushirikisha. Nimeona nyimbo zako nyingi hujashirikisha mtu yote. Kwa nini unafanya peke yako? Unaogopa kufunikwa?
Unaweza sio kufunikwa. Unajua kufunikwa nalo ni jambo jema.
Okay.
Kwa sababu ili uweze kufanya kitu kizuri lazima awepo yule ambaye amefanya kitu kizuri.
Mm.
Okay.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kufunikwa nalo linaweza likawa jambo jema.
Ndio.
Lakini kwa nini?
Mm.
Mara nyingi imekuwa idea unazokuwa nazo unakuta yule uliokuwa umeplani kumshirikisha yawezekana asiwe na idea hiyo.
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Hilo la kwanza. La pili, mara nyingi huwa siwi na idea mimi peke yangu.
Mm. Mm.
Naweza nikawa na idea nzuri nimeitengeneza, lakini kafika studio lazima na mimi pale studio kuwepo na mtu anayenielekeza.
Mm.
Okay.
Kama nitaona kitu ni kizuri basi naendana nacho.
Sawa sawa.
Anaweza akasema hiki kitu kitoe, kitu kiongeze, basi ndio mambo yanaenda hivyo.
Okay. Tamalaki imekuwa industry wapi? Imefanyika wapi?
Imefanyika pale studio za Apex kwa Mr. Ben William.
Kwa hiyo tunakimbilia Apex Ndonge anakuambia kuna Shabibi, Edward Shabibi na Beni.
Kizuri kinajiuza, hamna kizuri kina
Na Edward ameshasema yeye ametoka kwanza uproducer, anakaa kwenye utumishi kwanza. Kwa hiyo imekuwa Beni, Beni, Beni.
in short, yani in short ndo maana nikakwambia hivi,
Why Beni?
Mm.
kizuri kinajiuza.
Okay.
Kwa hiyo yani kama ana production yake inakuwa ni nzuri, kwa nini usikimbilie pale?
Mm.
Okay.
Kwa nini usikimbilie pale?
Okay. Tuwape nafasi watoto pia wasalimie. Unaona umeongozana na watoto wako. Karibu.
Okay. Kwa jina naitwa Brian Ifel Rushaka, nasoma shule ya Lisho, nipo darasa la 7 na umri wa miaka 12. Asante.
Okay, karibu sana. Karibu pia dada.
Kwa majina naitwa Winifrida Wilfred Rushaka. Nasoma katika shule ya Lisho. Niko darasa la 6 na umri wa miaka 11.
Bwana wewe, kwa nini mnapenda kutembea na baba muda wote?
Kwa sababu saa zingine inaweza kutokea tatizo lolote na wewe huwezi kujua. Na jingine ni kwamba ni upendo tu.
Okay. Hebu tuambie kazi ya baba, najua mmeshaisikiliza. Tuambie yaliyomo ndani alafu tuitambulishe.
TAMALAKI.
Na kazi tofauti na kazi zingine. Brian.
Umependa nini kwenye TAMALAKI?
Anatoa baba.
Mimi nimependa tu muziki wake na melodi yake inavyoenda.
Ujumbe kamwachie baba yake.
Asante. Winifrida,
Umependa nini kwenye kazi ya baba mpya?
Nimeupenda ujumbe wake na pia mdundo wake unavyoenda.
Hujawahi kumshauri baba, bana baba hapa kidogo fanya hivi moja hivi?
Nishagi kumshauri lakini sio kwa nyimbo hii.
Okay.
Asante sana.
Okay, tusikilize TAMALAKI alafu ndo tutarudi dakika 0 kuaga. Nadhani tuage kabisa alafu baada ya hapo tunaondoka.
Neno moja kwanza, mtumishi wa Mungu.
Neno moja la mwisho.
Kwanza niweze kutoa shukrani zangu za dhati katika Radio ya Living Water kwa kunipokea, kwa kusapoti kazi yangu. Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru sana.
Okay.
Namshukuru hata askofu wa radio hii.
Okay.
La pili niweze kutoa shukrani zangu hata kwa mashabiki wangu. Naomba wazidi kunisapoti, wanitie moyo. Niko pamoja nao. Pale ninapokosea wasisite kunirekebisha. Mungu awabariki sana.
Okay. Asante. Ndonge.
Mawasiliano.
Mawasiliano Fred.
Mawasiliano yangu ni 0754 86 03 29.
Bana, sasa tuna la ziada hapa, tunakwenda kutambulisha wimbo mpya wa Fred Rushaka ambao tayari yupo YouTube. Ukiandika Fred Rushaka utaupata TAMALAKI, lakini share na usisahau kurequest kwenye vipindi vizuri vinavyoendelea kuruka hapa hapa 103.3 Living Water FM Radio.
Straight and blasting against the Most High and turn spy.
Naimba amina, amenipa uzima. Duniani sijaona wa kufanana nawe. Unanipenda sina mwingine.
Endelea kufurahia kusikiliza kipindi cha Safari.
Gunshot, be a glider.
Anainua.
Endelea kufurahia kusikiliza kipindi cha Safari 2020.
PK.
Shalom.